Leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu. Naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Namshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake. Kila itwapo leo ametujalia uzima, ametulinda, ametupigania, ametushindia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wake, basi twende tukamshukuru, tumwambie asante kwa wema wako, uaminifu wako. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Jina lako limesikilikana duniani kote, na sauti yako inasikika katika mioyo ya watu wako. Kama ulivyoifanya asubuhi ya leo, siku ya Alhamisi, katika mwaka wa kula mema ya nchi na mwezi wa kuona uzuri wako na utakatifu wako. Baba, ukatujalie kusikia, na tunaiomba mioyo yote ya wasikilizaji, wanafunzi wa Yesu popote pale walipo, ifunguke ili wapate ufahamu watakapoweza kujitambua na waweze kukujua wewe Mungu, wakurudishie wewe utukufu na kukupa wewe utukufu, kwamba wewe ndiye Mungu, wakutukuze wewe, wakuabudu wewe, wakuhimidi wewe, wakuadhimishe wewe, kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen. Kama ilivyo ada, tumekuwa tukijifunza asubuhi, mchana na jioni kuhusu mambo makubwa ambayo Mungu amependa kutufunulia. Maana amesema, niite nami nitakuitika, nitakuonesha mambo magumu, makubwa na magumu usiyoyajua. Na kwa kuwa leo ni siku ya Bwana, siku nzuri, siku takatifu, siku aliyoiandaa ili wewe upate kujua yaliyo mema kwa ajili ya maisha yako. Basi tunaenda kuanza somo letu ambalo linazungumza juu ya moyo wa mwanadamu. Na huu moyo wa mwanadamu tukiujua itakuwa ni vyema ili kuweza kuulinda huu moyo wa mwanadamu kwa ajili ya mambo aliyoyakusudia Baba, ili tuweze kuyapata na kuyaishi. Kwanza, somo hili ni somo zuri sana linalohusisha moyo. Lakini tukasome kitabu cha Hosea sura ya 10, Hosea sura ya 10, alafu tukiyajua haya basi itakuwa heri kwetu. Hosea sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Tunaona Mungu anawaambia Israel mambo fulani na juu ya maono juu ya Israeli na watu wake, jinsi walivyo na jinsi Mungu anavyowaona. Na Mungu anatarajia kuona matunda yakiongezeka na kadhalika. Lakini Israeli walifanya kinyume na Mungu alivyotarajia. Nadhani na leo Mungu anatarajia kuona kila ambacho anakitarajia kwako kikizaa matunda. Mungu anatarajia kuona ukizaa matunda. Tuanze polepole, tusome tuone Mungu aliiambia nini Israeli juu ya mioyo yao. Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadiri ya wingi wa matunda yake. Kwa kadiri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake kadiri ya wema wa nchi yake, kwa kadiri hiyo hiyo wamefanya nguzo nzuri. Moyo wao umegawanyika, sasa wataonekana kuwa na hatia.
Yeye atazipiga madhabahu zao, ataziharibu nguzo zao. Yakini sasa watasema, hatuna mfalme, kwa maana hatumchi Bwana. Na mfalme huyu je, aweza kututendea nini? Unena maneno yasiyo na maana, uapa kwa uongo wafanyapo maagano. Basi ndipo hukumu huchipuka kama mbaruti katika matuta ya shamba. Wakaao Samaria wataona hofu kwa ajili ya ndama za Beth Aven, kwa maana watu wa mji huo wataulilia, na makuhani wake waliofurahia kwa sababu ya utukufu wake, kwa maana umetoweka. Nayo itachukuliwa Ashuru iwe zawadi kwa mfalme Yerebu. Efraimu atapata aibu na Israeli atalionea haya shauri lake mwenyewe. Katika habari za Samaria, mfalme wake amekatiliwa mbali kama povu usoni pa maji. Mahali pa Aveni palipoinuka, yaani dhambi ya Israeli pataharibika. Mwiba na mbigili itamea juu ya madhabahu zake, nao wataiambia milima, tustirini, na vilima tuangukieni. E Israeli, umefanya dhambi tangu siku ya Gibea, vilivyokuwa juu ya wana huko Gibea, huko ndiko walikosimama, ili vita vilivyokuwa juu ya wana wa uovu wasiwapate katika Gibea. Wakati nitakapopenda nitawaadhibu, na hao mataifa watakusanyika juu yao, watakapofungwa kwa sababu ya makosa yao mawili. Naye Efraimu ni ndama aliyefundishwa, apendaye kupura, lakini nimepitisha kongwa juu ya shingo yake nzuri. Nitampandisha mwenye kupanda juu ya Efraimu. Yuda atalima na Yakobo atavunja madongoa yake. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja kuonyeshea haki. Mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana ulitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako. Kwa sababu hiyo fitina itatokea kati ya watu wako, na ngome zako zote zitaharibiwa, kama vile Salmani alivyoharibu Bathberi katika siku ya vita, mama akavunjika vunjika pamoja na watoto wake. Hivyo ndivyo Betheli atakavyowatenda ninyi kwa sababu ya ubaya wenu mwingi. Wakati wa mapambazuko, mfalme wa Israeli atakatiliwa mbali kabisa. Huo ni ujumbe ambao Mungu aliuleta kwa kinywa cha Nabii Hosea juu ya taifa lake Israeli litakavyokatiliwa mbali na jinsi litakavyotendwa. Mungu aliwapenda sana, lakini wakatumainia uongo, wakaongeza madhabahu ambazo zilikuwa na moto mgeni. Watu wakajitumainia wenyewe, nguvu zao, mali zao na uzuri wao na elimu zao na mali zao. Kwa hivyo Mungu anasema tunapolima ni lazima tupondeponde madongoa. Moyo wa mtu ni kama ardhi ambayo Mungu anatarajia kuona inapopandwa mbegu inaota, kwa sababu ya ulaini wa moyo wa mwanadamu kuweza kumsikiliza Mungu. Mioyo ya watu wengi ni mioyo migumu, mioyo inayofanana na udongo uliokauka wa mfinyanzi. Ndio maana anasema tujipandie katika haki, tuuchimbue udongo, Tuponde ponde ulainike ili tuweze kupandishwa. Ndio maana anasema atapandisha Efraimu na yule anayempanda ataweza Haleluya. Ngoja nirudie hapo. Anasema jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata utakapokuja kuonyeshea haki. Na anazungumza kwamba tunapashwa kupondaponda au kupondaponda mioyo yetu ili iweze kulainika, ili anayepanda na ili tusije tukapandishwa kongwa au kufungishwa kongwa juu ya shingo zetu nzuri. Mungu anasema nitampandisha mwenye kupanda juu ya Efraimu, Yuda atalima na Yakobo atavunja vunja madongoa. Kupata moyo ulio laini, moyo mtepetevu, moyo msikivu, moyo ulio tayari kumtii Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Na tunaona kwamba katika kitabu cha Isaya 8 pia mstari wa 23 na 25. Isaya sura ya 28 mstari wa 20 na hadi mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno langu. Je, mwenye kulima alima daima ili apande? Afunua daima madongoa ya nchi yake na kuyavunja? Akiisha kuulainisha uso wa nchi yake, je, amwagi huko jira huko na huko kuni na kutupatupa jira na kuitia ngano safusafu na shairi mahali pake palipochaguliwa na kusemethi karibu na Anazungumza juu ya mioyo migumu ya wana wa Israeli. Na leo tuna watu ambao wana mioyo migumu isiyokubali kupondwa pondwa au kupondeka, kulainishwa kwa neno la uzima ambalo linaletwa kwao. Na pia tukiona kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hapo nilalapo chini nasema nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Mwili wangu umevikwa mabuu na madongoa ya udongo, ngozi yangu hufumba. Mungu amesema mambo mengi kuhusiana na moyo wa mwanadamu. Lakini moyo ni nini? Ambao baadaye tutakwenda kupata tafsiri ya moyo halisi wa mwanadamu. Na nini umuhimu wa moyo wa mwanadamu katika maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kimwili. Kwa hivyo tunaona Mungu anazungumza kwa lugha ya kinabii, lugha ya mafumbo au lugha picha ambayo inaonyesha kitu kinachofanana na udongo mgumu ambao unahitaji kulimwa, mahali ambako mvua haijanyesha. Walimaji wa ng'ombe au wanaotumia plao ya ng'ombe wanaweza kukubaliana na mimi kwamba mara nyingi vitu vingi wanakutana navyo wakati wa kilimo. Unaweza ukakuta ardhi ina miba, ina mbigili, ina visiki, ina mawe au ni ngumu kama mawe. Na hapa tunaona Mungu anafananisha moyo wa mwanadamu na ardhi isiyokuwa na maji au isiyonyeshewa mvua. Ugumu wa moyo, na ndio maana anazungumza juu ya madongoa ya udongo yaweze kuvunjwa vunjwa ili yalainishwe, yapokee mbegu za kupanda, ili ardhi iweze kumea na kuweza kuota na kuweza kustawi na kumzalia Mungu matunda.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tumeona maandiko machache haya ambayo nimeweza kuanza nayo ili tuweze kuona Mungu anasema nini juu ya moyo wa mwanadamu, na moyo ni nini, na umuhimu wa moyo ni nini katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Pia tunaweza tukaangalia maandiko machache ambayo yanaweza kuonesha jinsi ambavyo Bwana anasema kuhusiana na moyo. Mithali sura ya 4. Naye akanifundisha akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu anataka mioyo yetu iweze kuyahifadhi maneno yake na kushika amri au maagizo yake tupate kuishi. Nimesema kwamba moyo ni sawasawa na ardhi ambayo inamwagwa mbegu, na mbegu hizo zinapokutana na udongo mzuri nishwa ulionyeshewa mvua huweza kuzaa. Na ndivyo ilivyo moyo wa mwanadamu unavyoweza kupokea taarifa au neno la Mungu ambalo limetumwa kwa mtu katika moyo wake, uweze kupokea, kuhifadhi na kuweza kuishi. Maana bila kupokea neno la Mungu, moyo wa mwanadamu hauwezi kuishi. Na ukiendelea mbele utaona Mungu anasema hiyo hiyo Mithali 4, tutaona huko mbele, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa hivyo ndani ya moyo wa mwanadamu ndiko uzima au mauti yanakotoka, ndiko baraka za mtu zinakotoka. Magonjwa yoyote ulio nayo, athari za maisha unazokutana nazo zinaanzia kwenye moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu ndiko kuliko na kiwanda cha kuchagua na kufanya maamuzi, na ndiko usikivu wa neno la Mungu unakoanzia, sio kwenye akili au kwenye ubongo. Ukirudi Mithali sura ya 3 mstari wa 1 anasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Kwa hiyo moyo ni sehemu muhimu sana, ni chanzo kikuu sana cha kumfanya mwanadamu aweze kuwa na mawasiliano yake na Mungu. Na Mungu anashughulika na moyo wa mwanadamu ili aweze kuuponya, na Mungu aweze kuutumia moyo huo kuwasilisha ujumbe au taarifa za mema yatakayoweza kumjia huyo mtu. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Matatizo yote ya mwanadamu yanaanzia moyoni, sio kwenye akili. Magonjwa yote ambayo yanaweza kumpata mwanadamu aliyeko chini ya uso wa dunia ni moyo, chanzo chake ni moyo. Turudi tena Mithali sura ya 6 mstari wa 11, baadaye nije nielezee umuhimu wa moyo wa mwanadamu. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Sikiliza, yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Unaona, kwa hiyo moyo ni sehemu muhimu ambayo Mungu anataka kuwekeza. Anawekeza mawazo, anawekeza maono, anawekeza wazo la Mungu. Yeye Mungu anauangalia moyo kwa jinsi ya tofauti kuliko sisi wanadamu tusivyoweza kutambua moyo au mioyo yetu ilivyo ya muhimu mbele za Mungu. Tunaona maandiko haya yote ambayo nimeweza kuyapitia au tumeweza kuyasikia yanaonesha kuwa sheria za Mungu zinatakiwa kushikwa na kuwekwa ndani ya moyo. Yaani neno la Mungu au maneno ya Mungu yanatakiwa kuwekezwa kwenye moyo wako. Na nataka niseme Inatakiwa kushikwa na kuwekwa kwenye moyo. Je, maana yake ni nini kushikwa na kuwekwa ndani ya moyo? Pia inaashiria kuwa hatuweki sheria yake moyoni mwetu. Je, huwa tunaweka wapi badala yake? Hayo maneno ya Mungu, sheria za Mungu huwa zinawekwa wapi? Kwa hivyo tutaangalia taratibu tuweze kujua kwa nini Mungu anazungumza na mioyo ya watu, ya wanadamu, na analazimisha au anatoa amri au agizo kuweka na kushika, kuwekeza moyoni na kushika, kutenda sawasawa na jinsi alivyoamuru. Na nimeuliza hivi, je, maneno ya Mungu yanawekwa wapi kama hayawekwi moyoni? Badala yake yanahifadhiwa wapi? Kwa hiyo Mungu anataka tuhifadhi wapi? Tuhifadhi kwenye moyo. Je, mwanadamu anahifadhi wapi hayo maneno yake? Tumekuwa wasikiliaji wengi wa maneno ya Mungu mengi, na tumekuwa tukisikiliza mahubiri ya kila namna. Lakini je, tunaweka wapi? Tunahifadhi wapi? Na tunayatunza wapi? Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako, tegemee akili zako. Kwa hivyo kuanzia leo tutakapojifunza somo hili kuhusu moyo wako au moyo wa mwanadamu, unachotakiwa kufanya ni kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote, sio kwa akili zako, sio kutegemea akili zako. Wengi tunaongozwa na akili zetu za kibinadamu. Hii maana yake ni nini? Kuna tofauti gani kati ya moyo na akili katika maandiko haya ambayo tumeweza kuyapitia? Mungu anataka tutumie mioyo yetu kumsikiliza, tuwekeze kila alichoagiza au alichoamuru, ili tusije tukatumainia akili au kutegemea akili tukakosa kuishi. Na pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Kwa hivyo Mungu anatarajia kuona moyo wa mwanadamu unawekeza neno la Mungu au maneno ya Mungu. Mungu anaposema kuwa maneno yake yawe kwenye moyo wangu, anamaanisha yawe wapi au yasiwe wapi? Anamaanisha yakae kwenye moyo wako, yasikae kwenye kitu kingine. Neno la Mungu halikai kwenye akili kichwani, inakaa kwenye moyo, kuliko na kiwanda cha kufanya maamuzi ya kukubali au kutii. Mambo mawili, kumkubalia Mungu na kumtii juu ya kila alichosema. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha nikisema, Mungu anachotaka leo sasa, leo wakati huu wa sasa ni nini? Hicho ndicho unachotakiwa kukishika, maana Mungu husema wakati wa sasa. Mungu hana jana, Mungu hana juzi, Mungu hana kesho. Mungu anasema sasa na moyo wa mtu, na kila atakachokisikia akakielewa, akakihifadhi, akakiamini, basi kitaleta matunda au kitamzalia yeye matunda, na Mungu pia anayetarajia kuona matunda kutoka kwenye moyo wako. Kama nilivyotangulia kusema juu ya Mithali sura ya 4 mstari wa 25, mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako, linda moyo wako kuliko yote yote yote. Tunalinda nyumba, tunaweka magrili, tunalinda nyumba, tunaweka uzio, tunalinda nyumba, tunaweka walinzi, tunalinda nyumba, tunaweka mbwa, na vitu kadha wa kadha, kamera za kudetect wahalifu au uhalifu na kadhalika. Anasema maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa moyo wa mtu. Moyo wako ni muhimu sana, na Mungu anashughulika na moyo na anapenda moyo ili aweze kuutibu au kuuganga majeraha ulionayo. Watu wengi hujeruhiwa au hupata majeraha kwenye mioyo yao. Kumradhi.
Nimesema hivi, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima wako. Hii inaonyesha ya kuwa moyo wa mwanadamu ni muhimu sana. Uzima unatokea moyoni, na tungependa kujua namna gani tunaweza tukaulinda moyo. Na tuone hapa Mungu anazungumzaje juu ya Yerusalemu kuhusu kulinda moyo au moyo unalindwaje. Yeremia 4:14. E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Tunaona kumbe watu huwekeza vitu vibaya au mawazo mabaya badala ya maneno ya Mungu ya uzima. Ndio maana Mungu anaiambia Yerusalemu kupitia kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba jioshe moyo wako usiwe na uovu upate kuokoka. Na Yesu anatoa tafsiri, anasema kila neno limtokalo mtu linatoka moyoni mwake alichohifadhi. Kama wewe maneno yako ni ya dhambi dhambi, maneno mawazo mabaya ya kuhukumu watu, ufedhuli, kiburi na kadhalika, hivi vyote vinatokana na moyo wa mtu alichowekeza. Mungu anataka tuwekeze neno lake. Hata Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbe dhambi ni kuto kuwekeza maneno ya Mungu. Unawekeza vitu vingine, unawekeza uovu badala ya kuwekeza maneno ya uzima kwa ajili ya kuwaponya watu. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Huwezi kumuona Mungu kama una moyo safi. Moyo safi ni kitovu cha uzima wako. Moyo safi ndio unaompendeza Mungu na ndio unaokufanya uweze kumuona Mungu. Watu wanatarajia kumuona Mungu katika macho ya nyama. Mungu haonekani kwa macho ya nyama. Mungu anaonekana kwa macho ya moyoni au kwa jicho la rohoni. Nataka niulize, pengine na wewe unaweza ukanisaidia. Moyo wa mwanadamu unaoshwaje? Kama mwandishi hapa anamwambia Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu. Kuna uhusiano gani kati ya uchafu wa moyo na mawazo? Ndio maana hapa tutaenda kuona moyo na akili, au tofauti ya moyo na akili. Na hapa tunaona kuna uchafu wa moyo na uchafu wa mawazo. Umeona? Na vitu vingi ambavyo watu wengi wanadhani wanavisema au wanavifundisha au wanavihubiri ni mapenzi ya Mungu kwa sababu wamesoma Biblia. Kusoma Biblia hakukupi wewe ile wanaita credibility ya kusema chochote kile ambacho wewe unadhani ni sahihi. Watu wengi hupenda kusema vitu ambavyo wao wanadhani ni sahihi. Ukienda kwenye kitabu cha Mithali anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafikiri ni Mithali 26. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu anaweza akajiona yuko sahihi katika maelezo yake, mafundisho, hotuba zake, anadhani vile anavyovipresenti kwa watu ni sahihi, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu gani? Na ndio maana kuna tofauti ya moyo na akili, kuna tofauti ya uchafu wa moyo na uchafu wa mawazo. Na hivi vitu tutajifunza ili vitusaidie kuwa na hekima ya kiungu ya kutusaidia kupeleka chakula kilicho chema kinachorutubisha afya za watu kiroho, badala ya kuwafanya watu wanyong'onyee, kuwafanya watu waweze kufadhaishwa au kujihukumu na kutembea katika huzuni ya mioyo yao kwa sababu hawajapokea lishe. Kuna chakula kinaitwa lishe, na chakula hiki kinakuwa tofauti na vyakula vingine tunavyokula. Tunapozungumzia chakula cha lishe, maana yake kimsaidie mtu mwenye umri wa mtoto, kijana, babu, mzee, kikongwe na kadhalika. Ndio maana kuna kuwepo na vyakula vyenye lishe kulingana na rika, umri na jinsia na kadhalika. Mama mzazi aliye na ujauzito ana chakula cha lishe anachotakiwa kulishwa au kula na kadhalika. Mgonjwa pia ana lishe yake na kadhalika. Kwa hivyo tunaposema moyo wa mwanadamu umebeba nini, unatoa nini, unawaza nini, ndiposa tumepata fursa ya kuweza kutafsiri moyo wako au moyo wa mwanadamu. Yesu anasema heri wenye moyo safi. Ni watu wangapi wana mioyo safi? Unaweza kusema mimi ni mtumishi, nimefanya kazi hii kwa muda wa miaka 40, nina uzoefu. Nataka nikwambie Mungu hazoeleki, hana watu wenye uzoefu. Sisi mbele za Mungu wakati wote ni watoto na ni wanafunzi, na tunapenda kujifunza. Hakuna kufuzu, ni kujifunza. Ndio maana Yesu anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Yote aliyotuamuru yapi? Yanakaa wapi? Na nani anatakiwa ayashike? Kwa hivyo ni moyo wako unatakiwa ushike. Kwa hivyo tutaangalia moyo na akili, tutaangalia mawazo au uchafu wa moyo na uchafu wa mawazo. Vitu hivi vinne tukiweza kuvichanganua, tutaweza kujitambua yale tunayoyaishi, yale tunayoyasema, watu wananufaika nini na mahubiri yako. Unasimama kwenye kipindi cha redio kwa muda wa lisali moja, ni mambo mangapi mabaya unayoyazungumza ambayo yanaua watu au yanapoteza watu, kwa sababu ukidhani wewe yale unayoyafundisha au unapotoa maonyo. Na hata Biblia inasema tunapokwenda kumshauri mtu mwenye tatizo, tusije tukaangukia kwenye jaribu hilo la tatizo lake alilo nalo. Kwa hivyo lazima tuwe na hekima na maarifa ya kiungu katika kuwarejesha watu mioyo yao kwa Mungu, ili asionekane Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mkatili, Mungu ambaye hawapendi watu wake, Mungu anayependa kuangamiza watu wake. Haleluya. Nimesema moyo ni kiwanda kinachotengeneza mawazo, na moyo ni kiwanda kinachozaa matunda mema kwa ajili ya mtu na Mungu pia. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Aha. Kwa hivyo hapa tunaona mambo matatu yanazaliwa kutokana na neno la Mungu, yaani Kristo akikaa moyoni mwetu kwa imani, tunakuwa na shina na msingi katika upendo. Kumbe mambo yote tunayoyapeleka kwa watu ni lazima yatoke kwenye shina la imani, shina la upendo au msingi wa upendo. Wengi wetu tunafanya kazi ziwe za serikali, kwenye taasisi mbalimbali, au wale wanaosema ni watumishi wa Bwana au watumishi wa Mungu. Je, wanafanya kwa imani wakiwa na neno la Mungu, yani Kristo mioyoni mwao, wakiwa na shina na msingi wa upendo au katika upendo, au tunafanya kwa sababu ni ajira au ni matakwa, ni utashi wetu, tumeamua kuwa watumishi, au tumeamua kuchangisha watu fedha ili tuendeleze huduma zetu, tuwe na majina makubwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, Mtume Paulo anaandikia kanisa, anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kristo anakaaje moyoni mwetu kwa imani? Kristo ni neno la Mungu, na neno la Mungu linaishi kwa imani au linakaa kwa imani. Unawezaje kujua ya kwamba Kristo yuko ndani yako, moyoni mwako? Unawezaje kujua? Ufanye nini ili Kristo akae moyoni mwako? Lazima ujihoji, nifanye nini ili Kristo akae moyoni mwangu? Yaani neno la Mungu, neno la Mungu. Kristo ni neno la Mungu. Hata mimi hapa ninayekuelezea au ninayekufundisha au tunafundishana hapa, mimi ni neno la Mungu, maana sikuwepo Kahama. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 55 anasema ulituma neno lake lipate kutimiza mapenzi yake. Ukirudi kwenye neno la Daudi, Zaburi 107 mstari wa 20 anasema ulituma neno lake nalo uwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kwa hivyo neno linapokaa ndani ya mtu au moyo wa mtu, umbadilisha yule mtu kufanana na lile neno, kwa sababu limetumwa liweze kuyafanya mapenzi ya Mungu au kuyatimiza mapenzi ya Mungu, kumbadilisha yule mtu katika moyo wake, katika mawazo yake, hata akili zako zitabadilishwa kwa sababu ya kulipokea lile neno lililotumwa kwako na likaweza kusababisha mabadiliko ya kiroho na kimwili pia. Nataka niseme na wewe rafiki yangu mpendwa, mambo ya Mungu ambaye ninamhubiri nilimleta kwenu ni rahisi mno. Huyu Mungu wetu hana haya mambo ambayo tunayasikia ya mashinikizo shinikizo. Mungu hatishi watu. Mungu hashinikizi watu. Mungu sio yule ambaye anashinikiza. Mungu sio yule anayezungumza lugha kali, sheria kali. Ndio maana nimesema mambo ya Mungu wetu ni rahisi mno. Tatizo letu ni ukosefu wa maarifa tu. Ukosefu wa nini? Wa maarifa tu. Ndio maana unapopata nafasi ya kusikiliza, ni lazima uwe na nguvu ya uelewa juu ya kile kinachonenwa na kutafsiri kile kinacholetwa kwako. Maana nimesema moyo ni sawasawa na ardhi. Mbegu ikidondoka ikakuta maji au unyevunyevu wa umande itaota. Lakini moyo wa mwanadamu ukiwa wa mfinyanzi unaofanana na jiwe kwa sababu ya ukame, sio rahisi moyo huo ukapokea. Kwa maana maagizo ya Mungu anayoyaagiza leo si mazito mno kwako, wala hayako mbali. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 na 14, anasema Mungu anaiambia Israeli, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo ni si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakayepanda mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata tuseme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Umeona, Mungu amerahisisha ili mwanadamu asianze kuhangaika na kujitaabisha. Nimeona watu wengi wakijitaabisha, wakiwawekea wenzao masharti magumu, jinsi ya kuweza kumsikiliza Mungu, jinsi ya kuweza kumwabudu Mungu, jinsi ya kuweza kumtumikia Mungu. Kumbe neno liko karibu ya kinywa chako na moyo wako, na wala haliko ng'ambo ya pili ya bahari, na wala haliko mbinguni. Mungu alikwisha lituma neno lake likaja duniani.
Na ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha anasema, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kuomba kwa maarifa ya kiungu, ufalme wa Mungu uje duniani ili tuweze kulielewa neno. Mpendwa, iko siri ya ajabu mno kuhusiana na mioyo yetu. Iko siri ya ajabu sana kuhusiana na mioyo yetu. Humo ndimo kila kitu tunachokihitaji leo kinapatikana, ili uweze kuwa mshindi katika maisha yale na yale yajayo. Kiko ndani ya moyo wako. Utajiri viko ndani ya moyo wako, umaskini viko ndani ya moyo wako, magonjwa yako ndani ya moyo wako, uzima uko ndani ya moyo wako, ili mradi uweze kupambanua. Na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tunapenda kula chakula kigumu ili tuweze kuwa na nguvu ya kimwili na pia na kiroho pia. Nimesema hivi, mpendo wangu na rafiki yangu, iko siri ya ajabu sana kuhusiana na mioyo yetu. Humo ndimo kuna kila kitu tunachokihitaji. Mafanikio, baraka, ustawi, afya, uzima, watoto, viko kwenye moyo wa mtu, yani chochote. Nimesema hivi, ukimpata Yesu umepata kifurushi. Kifurushi hicho sio cha ofa. Yaani sio kifurushi cha ofa. Ni kifurushi kinacholingana na gharama zake. Na ndani ya moyo wa mtu ndiko kuliko na ushindi katika maisha ya leo au ya sasa na yale yajayo. Nimesema hivi, sina hakika kabisa iwapo moyo unakaa kichwani tu au kwenye mwili wote kama roho. Ila hiki kielelezo ambacho tutaweza kuonesha uhusiano wa roho na mwili au moyo. Huenda moyo umejaa kila sehemu, ila ninachojua tu ni kwamba upo. Watu wengi wanadhani moyo ni kile kipampu kinachopampu damu, lakini nataka nikwambie moyo uko kila sehemu ya mwanadamu. Nikupe mfano. Mtu anapoanza kupoteza uhai huwa hauondoki siku moja kama mtu anayegongwa na gari. Anaanza kupoteza nguvu ya miguu, inaanza kufa au kupooza, inakuja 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 inapanda mpaka kwenye kiuno. Mtu huyu anakuwa anabebwa, mikono pia inakosa nguvu. Hilo ni tangazo la mauti au kifo. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kupoteza uhai wake pole pole. Inaitwa silent killer. Unakufa kimya kimya. Na tunaona moyo wa mwanadamu umeenea kote. Kwa hivyo unapoanza kupungua, unapungua kwenye miguu kwenda mpaka kwenye eneo la kiuno. Kichwa huwa ni cha mwisho. Unaweza ukakuta mtu kote kuna ubaridi, lakini kichwa kina joto. Mikono ina ubaridi, kichwa kina joto. Kwa hivyo Mungu anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mpaka 26 tunaona, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitu kitakachowadhuru. Ile Luka 10:19. Nini maana ya kutawala? Kuwa na mamlaka au amri, usemi juu ya mwisho, juu ya kitu au juu ya jambo na hali yake. Hii inamaanisha kwamba chochote kilicho chini ya mamlaka ya mwanadamu hakiwezi kufanya kilicho juu ya mamlaka hayo, iwapo mamlaka yenyewe yamesimamiwa sawa sawa. Kwa hiyo mwanadamu huyu amepewa roho au amepewa moyo uliojaa au ulioenea katika eneo lote la mwili, na chenye mamlaka sio mwili, ni roho iliyoko ndani ya mwanadamu iliyo na utashi, hisia, mawazo, akili na kumbukumbu. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja neno la Kristo. Na ili neno la Kristo lazima liingie moyoni, lisikiwe moyoni, lizae imani, ili kuwepo na shina na msingi katika upendo, ili huyu mtu aendelee kuexist katika mwili na aendelee kuwa na mamlaka juu ya matamko ya Mungu au maagizo ya Mungu aliyompa huyu mwanadamu akiwa juu ya uso wa nchi. Lakini swali langu la msingi ni kwamba je, hatujasikia? Je, wanaumwa ni wale ambao hawajawahi kusikia neno lisemalo kwa kupigwa kwake sisi tumepona? Isaya 53 mstari wa 5. Je, hawajawahi kusikia? Wamesikia sana. Je, ilizaliwa imani ya neno la Kristo? Je, wenye hofu ni wale tu ambao hawajasikia kwamba Bwana amesema, maana Mungu hakutupa sisi roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Soma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Kwa nini leo watu wamejaa hofu? Kwa nini leo watu wanaugua? Wakati neno la Mungu linasema huzuni na kuugua kutawakimbia. Kwa nini leo huzuni imeshika mioyo ya watu? Kwa nini watu wamejaa hofu ya maisha? Kwa nini watu wana njaa? Sio njaa na kiu ya haki, wana njaa ya vitu, wakidhani vile vinaweza vikaondoa matatizo yao watakapokuwa wamevipokea. Ni kila ambacho moyo wa mwanadamu unatafsiri. Ndio maana tunahitaji kuliweka neno la Mungu au kuliwekeza ili tuendelee kuwa na ile mamlaka tuliyopewa, authority. Jibu ni hapana. Tayari tumesikia na kusikia na kusikia, lakini mbona hatutendi yale tuliyosikia? Nini tatizo? Inakuwaje basi neno lisitimie kwetu kama lisemavyo? Basi chanzo cha imani, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini? Ili kwamba imani hiyo iweze kutuwezesha kushinda katika kila jambo. Kwa nini wengi tunashindwa? Why are we failures? Kwa nini leo tumejaa hofu ya maisha? Kwa nini leo tuna njaa za kila kitu? Kwa nini leo tuna tamaa ya mwili, tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa ya vitu? Kwa nini tumejaa choyo? Moyo wa mwanadamu umebeba mambo mengi. Mbona tunazidi kulemewa? Shida za dunia zinatulemea, matatizo yanazidi kutuatamia, Baada ya kuyageuza yale matatizo yawe ngazi ya kupandia, sisi tunakata tamaa. Tunafikia mahali tunaona kama maneno ya Mungu ni uongo. Na ndio maana mpaka leo wachungaji wengi hawajaamini kabisa kwamba kazi ya msalaba ilikwisha kamilika. Hawaamini, nakwambia hawaamini. Ndio maana wanawarudisha watu kwenye misingi iliyoharibika. Ndio maana watu wanatishwa, wanashinikizwa, wanaamrishwa katika mambo yaliyopita. Hata mithali ya Kiswahili inasema, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa nini leo tunarudishwa kwenye mambo yaliyopita? Kivuli au vivuli vya mambo yaliyopita. Ni kwa sababu watu wanasikia, wanasikia, lakini kile kinacholetwa hakina uzima, hakina pumzi ya uhai, hakina nuru, kimejaa giza. Unawaambia watu habari za giza, giza, giza. Nuru ya Kristo ikuangazie jioni ya leo na majira haya kuangazie. Labda tuseme hivi, au huku kusikia kunakotajwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 kina tofauti na maana tunayoijua ya neno hilo. Ndio maana watu wanashindwa kujitambua, wanashindwa kupambanua, wanashindwa kuchanganua, wanashindwa kutafsiri. Yesu anasema hivi, Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 18, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hivyo moyo ni wa muhimu sana. Ukiangalia matatizo yote, shida zote zimejaa kwenye moyo wa mtu. Ndio maana mtu anashindwa kuona, ndio maana mtu anashindwa kuelewa, kwa sababu hajasikia vizuri juu ya neno hili. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunasikia nini? Maana vitu vingi tunavisikia, lakini je, vinazaa imani ipi? Mbona watu wanatoa vitu vilivyojaa moyoni mwao vibaya vibaya vibaya? Unawaambia watu vitu vibaya. Unasimama hapa kwenye redio unaanza kusema wachungaji wanalala na washirika wao. Wewe ulithibitishaje? Ulilala nao wewe mwanzo au unajuaje? Kwa nini udhalilishe kada nyingine au kada kama ya kwako? Ni lazima tuwe na akiba ya maneno. Hapa sio kushusha watu na kuwafanya watu wadhalilishwe waonekane ni watu watenda maovu. Kuna maneno ya kuonya, na uonyaji lazima utumie ya hekima na maarifa, sio kubwabwaja tu. Unadhani unaongea unaponya, kumbe ndio unaharibu. Yesu anasema, soma vizuri Mathayo 15:18, basi vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kumbe mtu ananajisika mwenyewe anayevisema. Ndio maana ukiangalia hata utaratibu wa masuala ya uongozi, utawala, kuna protocol, kuna maneno yanayotakiwa kusemwa ambayo hayawezi kumnajisi kiongozi. Na ndio maana kuna watu wanaoandaa hotuba za viongozi wasije wakaongea vitu ambavyo vitawanajisi watu wakawadharau. Ukirudi Mathayo 12 mstari wa 34 na 35 anasema, maana kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba yake mbaya hutoa mabaya. Ndio maana utakuta mafundisho yanatofautiana.
Mimi nikija hapa nataka nikufungue ufahamu ili uweze kutambua au kutambua nini Mungu anataka. Wengine wanakurudisha nyuma kwenye mambo ya zamani huko. Ukumbuke jinsi ulivyokuwa mlevi, ulivyokuwa mvuta bangi, ulivyokuwa kahaba, na hata sasa wewe bado ni mtenda dhambi na hivi. Unamsaidiaje huyu mtu ambaye wewe unamhukumu kama mtenda dhambi ili aweze kurejea? Unausaidiaje moyo wake ili usijaze makorokoro? Kulikuwa na mbunge pale Tabora alikuwa anaitwa Makorokoro. Na nafikiri alishafariki marehemu Makorokoro. Sasa unajaza watu makorokoro baada ya kuwapa chakula chenye lishe, product. Unajua uzalishaji unategemea na vile vinavyowekwa kwenye mashine ili vichakatwe vitengenezwe kuwa unga. Mahindi yakiwa meusi yatatoa unga mweusi. Muogo mweusi ukienda kwenye mashine utatoa muogo mweusi. Mchele ulionyeshewa mvua au ulioharibika utakatikatika, utakuwa na chenga. Ngano iliyoharibika itatoa unga mweusi au mchungu. Ile product inategemea na malighafi. Hata pamba ukimwagia maji ikawa na rangi mbaya haiwezi kutoa nyuzi nyeupe. Ni nini tunachokitoa kwenye mioyo yetu kuwaelezea watu? Tunawafundisha nini watu hawa ili waweze kumuona Mungu kupitia mioyo yao? Anasema heri wenye mioyo safi, maana hao ndio watamuona Mungu. Kama wewe unaharibu mioyo ya watu, unazungumza matisho, jehanamu, watakufa, Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Maana kinywa cha mtu uyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hivyo lazima nyie wasikilizaji mnaosikiliza kupitia Divine Radio, hebu chunguza, sikiliza mahubiri yanayohubiriwa kupitia Divine Radio. Na wakati mwingine tunaanza kufikiria jinsi hata kuwatoa wachungaji ambao wanabobwaja. Usitumie pesa za washirika wako kuja kuongea matusi, kuja kuongea vitu vilivyokufa. Unawasaidiaje hawa watu? Mtu mwema hutoa katika akiba yake njema, hutoka mema. Tunataka mema yatoke. Upendo unapokuja kuhudumia watu, kitu cha msingi ni upendo. Moyo umebeba nini? Umebeba upendo, umebeba chuki, umebeba kuwananga watu, kuwasema watu. Kuna watu ambao wanakuja hapa wanajitukuza, mimi ni fulani, mimi ndio nimefanya hivi, mimi. Umimi hauna faida kwa watu kusikia kwamba wewe uliwahi kufufua mfu, hakutusaidii sisi. Hata kama ungefufua, Yesu anasema kama una upendo, hata kama ungesema kwa lugha za malaika, hata kama ungesema kwa lugha za mbinguni, ni kitu bure, ni sawasawa na shaba iliyoayo upatu. Upendo ndio msingi wa maisha ya uhai wa mtu. Na ndio maana watu wamejaribu kuwalinda watu kwa sheria. Ndio maana kuna polisi, kuna vyombo vya dola, kuna mahakama, kuna nani, kuna vyombo vingi vya kulinda uhai wa mtu na maisha ya mtu na ile privacy. Ndio maana kuna privacy. Yaani kuna mambo ya mtu binafsi ambayo utakiwe wewe kuyaweka wazi hata kama unayajua. Sisi hapa tunaongozwa na sera, sheria na kanuni. Tuna kitu kinaitwa editorial guidelines. Yaani hatuwezi kufanya chochote ambacho kitamkera mtu. Na kuanzia sasa itakuwa ni vizuri wachungaji wawe wanarekodi, alafu mahubiri yao yawe yanaeditiwa, wasiwe wanaruka live.
Ni muhimu hiki chombo kikifungwa au kikitozwa faini, anayetozwa faini ni Mwemezi. Mtu mwingine anaweza akaja kuwavunjia watu haki zao kwa sababu ana ugomvi na mchungaji fulani, ana ugomvi na askofu fulani, ana ugomvi na kanisa fulani, akaamua kuja hapa, akaamua kumwaga. Usimwage mchele mbele za kuku. Hilo ni onyo, na ningependa redio hii itumike vizuri, tusiharibu maisha ya watu, tusiharibu haki za watu. Hata kama sisi ni wachungaji, ni lazima tuchague maneno ya kuongea kupitia chombo hiki. Upendo. Lengo wote sisi ni kuwaleta watu kwa Yesu au kwa Kristo. Lengo sio kuwafanya watu waonekane wao ni makahaba, wenda wazimu, vichaa, wavuta bangi, walevi na kadhalika. Sisi sio lengo letu. Na Divine Radio ni kuwapa watu ufahamu, uelewa, kuburudishwa, kujisikia furaha na amani kwamba wana Mungu aliyewaruzuku, aliyewakirimia pumzi ya uhai, sio kuwadhalilisha. Tutumie vizuri muda na rasilimali hii ambayo Mungu ametupa vizuri. Angalia ni kitu gani kinachotoka kwenye moyo wako. Nilikuwa nazungumza product. Product inatokana na mali ghafi. Mali ghafi ikiwa mbovu inatoka mbovu. Lakini utashangaa kuna wafuasi wanaoshangilia matusi. Kuna wafuasi ambao wanaona wape wape, utasikia wape wape wape, wawape nani? Kwa faida gani? Hicho kinachotoka kwenye moyo wa huyo mtu unayemwambia awape, je, kinafaa kwa kuliwa? Kwa lugha ya Kiingereza, is not for human consumption. Kuna vitu ambavyo havifai kusikika redioni. Kuna vitu ambavyo havitakiwi hata kama unaonya. Kuna lugha za kutumia, maana unawaambia watoto, vijana, wanawake, mabinti, wazee na kadhalika. Kuna watu wana nafasi zao, heshima zao. Kwa hiyo lazima uangalie tunapotumia chombo cha habari tunatumiaje. Yesu anasema kwa kuwa yote yawezekana kwake aaminie. Unaamini nini? Basi kushindwa kwako kuna maana kwamba yawezekana una imani, hujasikia kwa jinsi ambavyo inakuwezesha kupata hiyo taarifa ili ilete isababishe amani kwako. Imani inayoweza yote ni imani inayotoka kwenye akiba ya mtu mwema. Watu wengi sio wema. Na kwa kuwa Bwana anasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, na si kwa kadiri ya nguvu itokayo juu mbinguni. Ndani yako nini kinachotoka? Inamaanisha kwamba tatizo limo ndani yako, yani kwenye moyo wako ndiko kuliko na tatizo. Hata kama mimi nimeenda chuo cha theolojia, mambo ya theolojia hutaki kuyaleta hapa. Hayo ni ya kwako na walimu waliokufundisha. Unahitaji ufunuo wa kihekima uliojaa maarifa ya kiungu ili watu hao waponywe, waponyeke. Ukiniuliza kuhusu maandiko mbalimbali na ahadi za Mungu, ninaweza nikakutajia moja baada ya nyingine. Lakini iwapo sina nguvu ya kugeuza hali yangu, pamoja na kwamba ninajua maandiko yote kwa kuyakariri kupitia akili yangu, nikasema mistari kwa moyo. Zamani tulikuwa na kipindi cha watoto kusoma mistari kwa aya kwa moyo. Lakini ukija kumwangalia huyu mtu ambaye ana ahadi zote, anakariri kila kitu, anajua kila kitu, Hajabadilika katika hali yake ya mitazamo, akili yake, mawazo yake, bado ni mtu yule yule, carnal minded, mtu ambaye anatumia akili za mwilini, philosophy, saikolojia ndio inayoongoza dini, chuki ndivyo vimejaa ndani ya mtu. Ndio maana watu unakuta hata washirika wanachukiana na washirika wa madini, makanisa mengine, waamini wa kanisa hili na hili, kwa sababu ya product, vyakula vinavyolishwa, ile bidhaa iliyochakatwa inayopelekwa kwa watu. Kuna mtu anakula pumba, anakula pumba, kuna pumba, kuna manini, Vitu vingi. Sisi kwetu ndizi huwa zinamenywa. Huwezi kupika ndizi na maganda, na ukipika na maganda lazima utoe maganda, uvue ili ule ndizi. Hata mahindi yanakobolewa. Angalia watu wanaokula sembe, kwenda haja huwa ni kazi, ni kazi, kwa sababu ile pumba hujaumbiwa wewe kula pumba. Pumba anakula ng'ombe, pumba inatengeneza pombe. Pumba anakula kuku. Mimi mara nyingi mafundisho yangu watu wengi wana challenge, na napenda sana mya challenge ili uweze kupambanua kujua kile ninachofundisha. Wanasema eti ukila sembe haina vitamin. Kwa hiyo tunachotafuta pale si starch, ni unga. Wanaita nini? Wanaita nini? Unga unatoa nini? Starch. Hujui hata Kiswahili. Muogo una starch. Ehe, ile starch ndiyo kitu tunachokitafuta kwa ajili ya nguvu. Wewe unakula madona, dona, dona, dona. Ukienda choo linaziba fu. Unaanza, oh, mtu wa Mungu niombee, mtu wa Mungu niombee. Umeharibu, umeharibu. Mimi nilikuwa naishi Musoma. Siku moja nikawa nimetoka safari, baisikeli yangu ikaharibika. Nikaenda kwenye mji mmoja, nilikuwa naendesha baisikeli bado kijana, nikapaki baisikeli, wakanikaribisha, nikaomba maji ya kunywa, wakanipa maji ya visima meupe kama maziwa. Nikanywa kwa sababu nilikuwa naishi mazingira hayo, hakukuwepo na maji ya chupa na kadhalika. Wakaniambia tulia, ukae, chakula kinapikwa. Ikabidi nitii, manake nimefika kwenye mji wa mtu. Baisikeli yangu uzuri walinitengenezea, nashukuru sana, ni wakarimu sana wale watu. Kikaletwa chakula, ugali wa mtama mama, mwekundu. Hii. Ilikuwa nyama ya nyati. Wenzangu mimi unaona wanakachua wanameza, mimi ilinishinda. Nikashika utumbo mgumu, unafanya kama plastiki. Nyama nikiweka kwenye meno yangu yanataka kudondoka. Sasa ya wenzetu. Nikala ule ugali na mchuzi. Nilikaa wiki nzima sijaenda maliwatoni. Kwa hivyo tunawapa watu vyakula vya namna hiyo ambavyo vinakuja kusababisha madhara kwenye miili yao, kwenye mioyo yao. Siwape watu vyakula vigumu ambavyo havina viwango. Kwa ndio maana nimesema ni chakula gani tunachowalisha watu. Kitokacho mtu ndicho kinachomtia mtu unajisi. Mtu mwema katika akiba yake njema hutoa yaliyo mema. Haleluya. Nafikiri ninaweza nikaishia hapa ili kesho Mungu atusaidie tuweze kuendelea na ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo utakusaidia sana mwana wa Mungu. Hapa mimi ninapozungumzia moyo wa mwanadamu kuna vitu vingi ambavyo unahitaji uvijue. Tunapoishi katika dunia hii tunaweza tukadhani tumefika, tumemaliza, kwa sababu sisi ni wachungaji, ni maaskofu, sisi ni viongozi, pengine mimi nani nani, nina heshima kwenye jamii. Hakuna, wewe ni mtu wa kawaida tu. Kila mmoja anayo haki Ya kuwa na mawazo yake na mawazo yake kuweza kupokelewa au kuchukuliwa na kufanyiwa kazi. Mungu atusaidie sana. Ikimpendeza Mungu, kesho tutaendelea na moyo wa mwanadamu ili tuweze kuona vitu kadha wa kadha vinavyoweza kutusaidia tuweze kumjua Mungu kupitia mioyo yetu. Mungu awabariki.
Amina. Barikiwa pia mtu wa Mungu. Na msikilizaji, shiriki pamoja nasi kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia namba 0767 862775, 0767 862775. Tafadhali, itakuwa vyema ukituma kutokana na patofahamu ya siku ya leo, moyo wa mwanadamu. Tunarejea na nitaanza kupitia ujumbe mfupi. Endelea kubaki nasi.